Ndumba. Michezo ni ajira, michezo ni afya na michezo ni burudani. Naitwa Ahmed Bahajj, hii ni Zilizala Viwanjani. Sasa tuingie katika taarifa nyingine. Je, unaujua ule mchezo wa Lacrosse? Timu yetu ya taifa hapa nchini Kenya inajiandaa kucheza katika mashindano yale watakuwa tunacheza na timu kutoka Uganda, na timu yetu ya Kenya inawakilishwa na timu hizi kutoka shule upili na watakuwa wanachanganyikana pia na vyuo vikuu. Tutacheza na Uganda. Kwa nini mechi hii ina umuhimu? Mshindi wa mashindano haya atakuwa ndo anawakilisha bara la Afrika katika mashindano ya kombe ya dunia atakaandaliwa mwaka ujao kule Marekani. Mechi hii itachezwa siku ya Jumamosi katika chuo cha Kent hapa jijini Nairobi, ikiongozwa na mwenyekiti wa shirikisho la Lacrosse hapa nchini Kenya, Cosmas Nabungolo, akitaka pia washikadau washirikiane hapa nchini Kenya na bara la Afrika kuhakikisha kwamba mechi hiyo si tarehe 19 itanoga wakati tunacheza na Uganda. Mshindi atawakilisha Kenya katika mashindano ya kombe la dunia kwa wanaume itakayofanyika San Diego, Marekani mwaka ujao. Nafasi moja tu kutoka Afrika. Nakumbuka ni Kenya inacheza na Uganda Jumamosi hii. Natumai Kenya itashinda, na kama utakuwa unatazama zile picha pale za wale wachezaji wetu na maandalizi yao, timu ya Uganda hata huko kwao pia wako katika maandalizi, wanapiga mazoezi tayari, wanakuja hapa nchini Kenya kucheza na timu kutoka Kenya. Kumbuka ile shule ya upili ya St. Peter's Mumias, wao ni miongoni mwa kile kituo kilichotambuliwa kutokana na umahiri wao. Wanasema walikuwa accredited na Center of Excellence katika mchezo wa Lacrosse, na inaongozwa na viongozi kama hawa kina Cosmas Nabungolo. Baadhi ya watu waliokuwa katika vikao hivi ni pamoja na viongozi wengine kama Buchanan TJ, walikuwa wanaandaa kikao cha kupanga mambo haya. Alikuwa ni mkurugenzi huyu wa dunia mchezo wa Lacrosse. Pia tunaye Rufus Ntiamo, rais wa Lacrosse kule Ghana, ambaye pia ni rais wa Afrika katika mchezo wa Lacrosse. Pia Ken Kasule, yeye pia ni rais wa mchezo wa Lacrosse Uganda. Alafu pia tuna St. Peter's Boys Lacrosse team ilikuweko hapo, ambao wachezaji ndio hao nawaona watakuwa wanashiriki na mashindano yale, nakwambia atafanya chuo cha Kent. Baadhi ya vile vyuo vikuu ambavyo pia wako wachezaji wao katika timu hii ya taifa ni chuo kikuu kile cha chuo cha Kenton. Pia kuna chuo cha Eldoret, Naivasha na USIU. Hao wote watakuwa katika timu ya taifa itakayocheza Jumamosi. Kwa hivyo mbivu na mbichi itabainika. Tunatumai Kenya itashinda ili waende kombe la dunia mwaka ujao kule Marekani, San Diego. Haya, kipindi ni Zilizala Viwanjani. Sasa ni wakati wangu wa kutoa